Kwa majina naitwa former Councillor Shabi. Leo tuko hapa, jibu moja peke yake kwa rais wetu mpendwa, rais wa Wakenya milioni 50. Rais, wewe sio rais wa Rift Valley na Central, wewe ni rais wa Wakenya milioni 50. Watu wamekuja kwako na wanatoa kilio chao, wewe unawasikiza haraka bila upande wa pili kusikiza. Mr. President, katiba ya Kenya inasema kila mwananchi ana haki ya kupata maji safi, elimu na matibabu. Leo vipi unageuza katiba mwananchi awe mwendawazimu na awe mzombi? Hatokubali katika nchi ya Kenya yoyote yule ya kwamba atatulazimisha wa pwani kuweza kutumia vitu ambao inaharibu vijana wetu. Mr. President, umesema ya kwamba utamtuma waziri wako wa kilimo kukaa na viongozi wa Mombasa, na tunasema hivi, hatuna haja na waziri wa kilimo kuja Mombasa, tunakuhitaji wewe uje Mombasa ukae na viongozi wa Mombasa.
Waziri wa kilimo kutoka huko huko.
Kwa hivyo Mr.
Ana shamba la
President, wewe ni mtu mchaji Mungu na unaenda kanisani. Biblia na Kurani inasema atakapokujia mtu upande mmoja ni lazima usikize upande wa pili. Mr. President, watu wa Mombasa hawatakubali kabisa, na usifikirie pengine tumekukosea heshima, sisi tunakupenda. Leo hii umekuwa Nairobi University kwa sababu kuna mgombano mkubwa kule baina ya makundi mawili, na umeenda kutatua, lakini magombano yetu unataka kutumania waziri. Waziri hatumtaki hapa wala hatokaa naye hapa. Sisi twakutaka wewe uje katika huu mji uone, utembee Port Reitz, utembee kwa Mama Amina, utembee kila kituo cha wendawazimu, ndio ujue nini maana ya mgokaa sumu katika mji wetu wa Kenya. Kwa hivyo Mr. President, sisi tunakuheshimu sana, na waomba viongozi wote katika mji wa Pwani tushirikianeni pamoja, wakati ni huu. Sisi hatuna chuki na Waembu, hatuna chuki na mtu yoyote. Mr. President, hii mboga hii ambayo inaitwa mgokaa ingekuwa inaenda kwako Rift Valley, wewe ungekuwa mtu wa kwanza kwenda kuizuia na watu wa nyumbani hawatakubali. Kwa hivyo hii mboga hatuitaki katika mji wa Mombasa kwa vyovyote vile. Gavana ni mtu mmoja na wapwani ni milioni 2. Tutainuka, tutazuia sisi kama walivyofanya wa Central, wakavunja mabaa, wakavunja maklabu, na sisi tutawazuia biashara hii katika huu mji usiweze kufanyika. Kwa hiyo Mr. President, wewe ni rais wetu, tunakuheshimu. Karibu Mombasa, kuja ukae na viongozi wetu, Mama Zamzam iko hapa na wengineo, ili tuweze kujenga mji wetu, kuokoa watoto wetu wenda wazimu na mazombi katika mji wetu. Leo hii watoto wa junior secondary hawako maklasini kwa sababu gani? Walimu wamefanya nini? Wamegoma. Wewe unawasikiza Waembu, unawacha masala ya elimu. Na kuomba Mr. President, wachana na kazi hiyo kwanza, kuja Mombasa. Na tunatoa amri kwa viongozi wote katika pwani, mboga hii ya sumu haitopita. Hii maamuzi sio ya Abdulswamad Sharif Nassir, ni uamuzi wa wapwani milioni 2 waliotoa na viongozi wetu. Mungu awaeke. Salamu alaikum.
Takushikia.
And bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Mimi sitaki kusema mingi kwa sababu Grat Salah Hamid from Somali community. And kweli mimi sitaki kusema vitu vingi kwa sababu wazee wa ulima wote ndio wamesema. Sasa our president tunakupenda kwanza. You are our elected president. Hapa sio opposition. Sio siasa. Tunahitaji nini msaada yako. Tunataka ku nchi yetu akuwe development, aishe kama wale wengine. Hapa Mombasa na mahali ingine mingi iko na shida coast na mahali mingi mingi iko na problem ya hiyo kitu analetwa mkoka. Mkoka ni kitu vibaya sana kuliko hata dawa nyingi. Tafadhali ukuje muone watu wako, mkae chini, tunakuelezea shida wote. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Unajua Mungu amekupewa ni masikio mbili, sio moja. Kwa nini? Ni hikma, ni hikma. Ukisikiza moja inamaanisha bado hujasikiza Mwingine. Sasa tafadhali mkuje msikize sisi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama Zamzam.
Tulale chini bwana, tulale chini, tulale chini.
Leo umemfanishi kijana wangu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.